Baada ya mwanahabari wa spoti Milton Nyakundi kuwasilisha kesi katika mahakama kuu na kusimamisha mkutano huo kwa kile kinachodaiwa kufungiwa nje kwa wadau wengine. Awali Ijumaa, wajumbe wa FKF walifanya kikao na wanahabari na kuibuka na haya.
We are not going to allow any non-member to be on the floor of the House tomorrow. We will not allow that one. And in any case, if anyone who is not a member of FKF finds his or her own way in the AGM, then we are going to invoke Article 30 and amend the agenda of the day to include removal of non-members in the meeting.
Ughaibuni ni kwamba Arsenal itapambana na Bayern Munich katika robo fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya kwa mujibu wa draw iliyofanyika mjini Nyon, Uswizi, makao makuu ya UEFA. Mabingwa tetezi Manchester City watakutana na Real Madrid, Barcelona watamenyana na Paris Saint-Germain na Atletico de Madrid watachuana na Borussia Dortmund. Mitanange ya mkumbo wa kwanza itakuwa Aprili 9 na 10 huku fainali ikichezwa Juni mosi katika uwanja wa Wembley.
Safi kabisa Makori kwa taarifa hiyo. Mimi natamatisha, naitwa Lofty Matambo, Flora Atieno katika chumba cha ishara, Njeri wa Njamiti kutoka Kiambu, vile tunaifeel ni mpango mzima. Nasema kwaherini jamii, lakini kama ilivyo ada na kuacha na neno la siku, siku mwanana. Katika neno la siku tunaangazia zani. Maana yake ni kitendo kinachoweza kudhuru, kuleta hasara, janga au balaa. Mfano katika sentensi: wachimba dhahabu Marsabit wamebwaga zani la vifo vya